Hivi mnajisikiaje kufanya tendo kwa mwanaume mmoja?
Sawa.
Naombeni mvue nguo zenu niwahudumie.
Maisha yangu kilo mbili, vipi kuhusu ko kwenu? Toko wangu kanda mbili, au niwe mtumwa kwenu? Nishakongoroka mwili, kusaka vya ufunguni.
Inakuwaje?
Papatu papatu, ona misizioni. Sikiza niti jina langu, wananiita mdangaji, eti ndiyo kazi
Nyinyi wageni?
Yeah, si wageni bado.
Okay, karibuni.
Asante.
Karibuni sana.
Asante.
Karibuni. Mnaweza mkachagua mnayotaka ili mwende mkaenjoy.
Nimempointi huyo.
Nimempointi huyo.
Kwani usimpointi mtu mwingine? No?
Nimevutiwa na huyo hapo.
Anyway, mimi naye marafiki. Kwa sio mbaya, tunaweza tukawa naye wote. Au
Okay, sawa. Basi tunataka tupatie raha.
Ndio mambo.
Haya, kama mmekubaliana kumchukua. Sasa
Ndio bosi.
wewe unabidi uende Ven Hotel.
Okay.
Na wewe inabidi uende Gardner Hotel.
Sawa.
Naomba mkawafurahishe. Naomba mkafanye kazi vizuri.
Sawa bosi.
Sitegemei kupata feedback mbaya. Mmenielewa?
Ndio bosi.
Sawa, unaweza kwenda.
Okay.
Maisha yangu kilo mbili, vipi kuhusu ko kwenu? Toko wangu kanda mbili, au niwe mtumwa kwenu?
Nikikuangalia unaonekana unapenda sana mapenzi kuliko kula.
Unajua, yaani napenda sana. Napenda sana mapenzi.
Basi ngoja niwafurahishe wote.
Karibu.
Hivi mnajisikiaje kufanya tendo kwa mwanaume mmoja?
Sawa.
Acha nifanye hivi kwa ajili yangu tu, kwa sababu nahitaji mambo yangu yaende. So, basi vueni hizo nguo zenu. Naombeni mvue nguo zenu niwahudumie.
Haya, mbona ghafla ofisini kwangu?
Ondoa wasiwasi. Usijali. Niko hapa kwa ajili ya biashara.
Biashara? Biashara gani unazungumzia wewe? Wakati niliwaletea video mkasema hazina quality. Na mkasababisha nimepata hasara ya video 1000. Sasa hivi mnaniambia mambo ya biashara tena?
Kiukweli kwa kipindi kile video zilikuwa nyingi sana. Labda nikutoe tu wasiwasi. Kwa sasa nina kampuni yangu.
Unataka kusemaje?
Na kwenye hizi siku mbili tatu kuna kijana wako mmoja ametrend sana na kuna kampuni moja umeliuzia video. So nilikuwa nahitaji video za yule kijana.
Ah, kumbe hizi video za maplani zinaingiza hela. Sasa ngoja nitaifanyia kazi. Siwezi kufanya kazi na nyinyi. Sawa?
Sikiliza. Kama utahitaji pesa zaidi na utahitaji kufanya biashara, mimi nipo kwa ajili ya hilo swala.
Mimi nakaa kizembe hivi, kumbe video zinaenda viral namna hii. Huu ndo muda wa kutafuta pesa sasa.
Aise, umenishtua sana. Maana simu za ghafla sikutegemea.
Ondoa shaka madam. Ni jambo la kawaida tu.
Vipi? Au mapolisi washajua kuhusu issue yetu?
Hapana.
Ulinishtua sana.
Bwana, hapa kuna issue ni ya kupiga hela kabisa.
We.
Hapa alikuja yule bosi mwenye ile kampuni ambayo tumepeleka video zetu alafu akazikataa tukapata hasara. Proxy.
Ah, okay, nimeshamkumbuka. Kafuata nini tena hapa?
Amekuja hapa amesema zile video zetu zile kuna kijana mmoja hivi. Kwa hiyo video zetu zimeenda viral na zinauza vibaya mno, na ndizo zilizofanya mpaka amekuja hapa. Wanataka kazi na sisi. Ila mimi nilikataa. Unajua tena lazima utakiwe kuwa mrahisi. Yaani amekuja hapa nimevimba kidogo. Unajua tena?
Ni kweli.
Yeah. Kwa hiyo nikasema nikute bosi wangu nikwambie. Jambo ndio hilo.
Hilo ni jambo zuri. Sasa ni kijana yupi huyo ambayo video zake zimeenda viral? Maana una vijana wengi sijamjua.
Si yule Maplani ambaye ndugu yake mgonjwa?
Oh, okay, nishamkumbuka. Sasa hilo ni wazo zuri. Afu inabidi tupige hela. Sawa? Sasa hapa cha kufanya inabidi uwe karibu na Maplani. Umenielewa? Ili kesho nicheze naye video quality.
Sawa. Na zile kamera za mule ndani?
Hapana, nitakuja na kamera zangu kesho. Alafu nataka nikupe kazi, sawa? Hebu jaribu kuwa karibu naye. Ili hata wewe pia ucheze naye video nzuri. Umenielewa? Ambazo zitatupeleka mjini.
Hilo limeisha madam.
Vipi kwanza yupo ndani?
Yupo ndio.
Asije akanisikia. Sasa mimi nataka niwe kama mteja, asijue kama mimi ni bosi wako.
Imeisha hiyo madam.
Basi sawa, mimi kesho nitakuja mapema sana.
Sawa.
Naomba ulifanyie kazi swala langu.
Usijali.
Haya, mimi naenda.
Ah, karibu.
Yangu kilo 2, vipi kuhusu kwenu? Toko wangu kanda mbili, au niwe mtumwa kwenu?
Umeona sasa? Unapewa maagizo lakini unakwenda tofauti. Nilikwambia kabisa mchukue na uende naye guest ili uweze kupata video zenye quality. Lakini matokeo yake umejirahisisha na mwisho wa siku amepata video zako. Na video zako ndo zimekwenda viral. Hujaziona?
Samahani boss. Usijali kwa hilo. Nina mpango mkubwa kuliko hata huo.
Ehe, mpango gani?
Yule kijana nilimdanganya kwamba nitamtibia mdogo wake, nitampeleka India. Na gharama zote nitalipa mimi. Ila nataka nimtumie tupate hizo video, mwisho niachane naye.
Oh. Vizuri. Ila nachokuomba kuwa makini sana usije ukarudia kosa.
Sawa boss, niamini.
Maisha yangu kilo 2, vipi kuhusu kwenu? Toko wangu kanda mbili, au niwe mtumwa kwenu? Nishakongoroka mwili kusaka vya ufunguni, sile papatu papatu, ona misizioni. Sikiza niti jina langu wananiita mdangaji, eti ndiyo kazi.
Ah, wamefanya vizuri eh? Sawa, usijali. Siku nyingine ukiwahitaji, wewe niambie tu. Mimi ninao wengi tu. Nipigie tu simu wala usijali. Aya, sawa. Ah, poa. Hongera sana. Yaani umefanya kazi nzuri sana. Hongera.
Bosi, hivi unaweza kuniambia ni kwa nini umeweka kamera kwenye kile chumba ambacho tunafanya mapenzi?
Tena umefanya vizuri sana kuniuliza hilo swali. Ile kamera mule ndani ipo kwa ajili ya kurekodi kila kitu cha mule ndani ambacho kinafanyika. Alafu hizo video nauza.
Unasemaje wewe?
Hujaelewa nini hapo?
Kama sijakuelewa hivi. Yaani video zangu nauza?
Hujaelewa kitu gani sasa hapo?
Unataka kuniambia ina maana hata video zangu mimi zimeenda kuuzwa?
Eh, tena zinaenda viral.
Hivi bosi, hivi una kile unachokiongea? Eh? Unakisikia unachokiongea? Yaani video nikajua ni kwa ajili tu ya ulinzi, kumbe ni kwa ajili ya kuuza, unapiga hela.
Sasa shida iko wapi? Tunauza video tunapata pesa, au hutaki hela? Au unahisi mimi hela natoa wapi? Na kingine, wewe umekuja kutafuta hela hapa? Na una ndugu yako anaumwa, anakutegemea wewe. Unashangaa nini sasa?
Wewe sikiza nikwambie. Kwa hichi ambacho umekifanya, haki ya Mungu nitakufunga.
Yaani wewe unifunge mimi?
Yeah.
Unahisi zile video zikisambaa kote wakakujua wewe hapo? Unadhani mimi ndo nitakayefungwa? Mimi nipo kwenye ile video. Hebu sikiliza, acha mapepe. Mimi nahisi yule mwanamke ndo anakuzuzua eh? Kuja tu nikwambie yule mwanamke hana pesa. Ni vile tu hujui maisha yake. Umekuja kutafuta hela, acha uzembe. Usizubae. Zile video zinakuingizia hela nyingi sana. Mimi nataka pesa na wewe unataka pesa. Wewe endelea kuzubaa hivyo hivyo.
Taka ni upande wangu wa pili. Msikize kwa makini. Lazima nitakufunga.
Mfunge nani? Mimi ndo mtoto wa mjini.
Maisha yangu kilo mbili, vipi kuhusu kwenu? Toko wangu kanda mbili, au niwe mtumwa kwenu? Nishakongoroka mwili, kusaka vya ufunguni. Zile papatu papatu, ona misizioni. Sikiza niti jina langu, wananiita mdangaji, eti ndiyo kazi yangu, wananiita mdangaji. Sikiza niti jina langu, wananiita mdangaji, eti ndiyo kazi yangu, wananiita mdangaji. Oh, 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 oh. So kwamba minapenda ila ndo basi tu. So kwamba minapenda, so kwamba minapenda ila ndo basi tu. So kwamba minapenda.